Mambo yanazidi kuwa mambo hadi yamemfikia Mambosasa. Nazungumzia video ambayo inasambaa mtandaoni ikimuonesha yule ambaye anadaiwa kwamba ni Askofu Gwajima akifanya ngono na mwanamke asiyejulikana. Video imesambaa sana mtandaoni na ni gumzo kwa sasa. Sasa kauli ya polisi ikoje? Na hii ni kauli rasmi kabisa kutoka kwa kamanda wa polisi mkoa wa Dar es Salaam Lazaro Mambosasa, ambaye amezungumza na AyoTV, ambaye amesema kwamba baada ya kuiona hiyo video mara moja wamemuita Askofu Gwajima katika kituo cha polisi cha Central kwa ajili ya mahojiano. Amesema kwamba hicho ni kitendo cha kinyama cha udhalilishaji mkubwa, haijalishi kimefanywa na askofu ama kimefanywa na mtu mwingine. Kwa kauli ya Mambosasa, kwa kweli inamweka vibaya ama katika nafasi mbaya Gwajima, kwa sababu hadi sasa kumekuwepo na mvutano wa hapa na pale, kwa sababu mambo yanapotokea mambo kama haya, kuna wale ambao watasema kwamba sio yeye na kuna wale ambao watasema ni yeye. Hata kama sura inaweza ikawa inaonekana wazi, lakini mambo ya teknolojia kuna namna nyingi mtu anaweza akasema kwamba sio yeye. Lakini kwa kauli hii ya kamanda wa polisi Mambosasa kumuita moja kwa moja Gwajima na sio mtu mwingine, basi ina kuwa inapigia mstari ile imani kwamba ndio yeye aliyehusika katika video hii. Video hii kiukweli ni video mbaya, imeanza kusambaa asubuhi asubuhi. Peji moja maarufu sana itwayo The Original East ilianza kuweka screenshots za video hiyo, alafu wengine wakaja kuweka kabisa video yenyewe ambayo inaonesha kitendo chenyewe cha mtu na mwanamke wakifanya mapenzi na wote wakiwa watupu. Kiukweli ni video ambayo imesababisha aibu kubwa mtandaoni. Sijui kwa kweli kwa wale ambao wanasali katika kanisa lake wamechukuliaje video hii, wameamini kwamba ndio yeye au wameungana na wale ambao wanasema kwamba huenda akawa sio yeye. Kwa kweli mambo ni mengi. Kwa kuwa sasa polisi wameingilia kati katika suala hili, tusubiri taarifa rasmi hapo kesho ya polisi, kwa sababu ameambiwa kwamba aende kwa ajili ya mahojiano asubuhi katika kituo cha polisi kati jijini Dar es Salaam. Tusubiri polisi watasemaje kuhusiana na video hii, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi hii ndio talk of the town, maeneo mengi wanazungumzia video hii. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.